Ah, shemeji lake hilo.
Shemeji wapi wakati shoga yako anitaki wewe?
Atakupa tu muda sema kuna vitu huvijui.
Sasa nitajuaje? Yaani nitajuaje wakati sasa hivi yeye kaamua kuwa msanii mkubwa, anarudi na watu wakubwa kina Mario, mimi anipi muda, mimi nimeachana naye mambo, shaachana naye.
Alafu hivi shemeji, unajua kama mwenzio karekodiwa connection kama wasanii wa kuigiza na wanaoimba?
Amerekodiwa?
Eh.
We umejuaje? Namuona wapi?
Nimetumiwa WhatsApp video ni mara moja tu kuangalia, sio mara mbili. Kwa hiyo mara mbili ingekuonyesha. Unajua ni aibu.
Ina maana Mwali amefikia stage hii?
Ndio hivyo, ishi nayo hiyo.
Nafikiri kazi yako nimefanya vile unataka.
Ah, da. No. Asante sana, nashukuru.
Okay. Lakini ni nini lengo lako hasa?
Ah, nikuulize swali. Ina maana unafurahia mtu anapotoa mimba?
Siwezi kufurahia kupoteza kiumbe ambacho hakina makosa.
Of course. Na hilo ndilo lengo langu. Lakini tu nikuombe, endelea kunisapoti, usinichoke.
Mimi nilishakuahidi kukusupport kuanzia mwanzo mpaka sasa na nitaendelea kukusupport, so usijali. Karibu muda wote unaojisikia. Feel you at home.
Ah, no. Umekuwa mtu bora sana kwangu. Asante kwa kunisapoti. Mwenyezi Mungu akujalie moyo huo huo. Wewe ni mwanamke bora.
Usijali.
Hope Mwenyezi Mungu atakujalia utapata mtu bora.
Amin.
Kikao hiki kisiwe kirefu sana. Mimi naomba nichukue fursa hii adhimu kukuaga.
Sawa.
Ubaki salama, wasalimie wa hapa hapa.
Karibu sana, nimefurahi.
Haya, utawasalimia.
Yeah. And I'm brother and Baba. Yeah. Skip. Yeah. Hola, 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 hola. Oh, hola, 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 hola. Ah, hola, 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 hola. Che, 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 che. Oh, hola, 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 hola. Skip. I need good life. Oh. If I don't fear anything, oh yeah. I'm ready to fight it. Michael Tyson, I'm the king. I'm looking for money, more money, more shillings. I don't wanna talk too much, oh yeah. And I do anyway, and you know, nigga, I'm hustling. Yeah. Hola, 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 hola. Oh, hola, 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 hola. Ah, hola, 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 hola. Che, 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 che. Oh, hola, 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 hola. If we believe be blessed, I want become a big man. Oh Lord, bless me, oh. I want become a big cigar.
Kwanza nashukuru sana kwa kuniheshimu kwa kiwango hiki na mmefika, na pamoja na yote tuliyozungumza, Director Kisi, mimi nimekubaliana kabisa na quotation zako zote ulizoziweka kwenye hii video. Najua umeweka hizi kwa ajili ya kutaka ubora, na lengo langu mimi kimsingi kabisa nataka hii video iende mbali sana, izidi video zote zinazoonekana kwenye hayo matelevisheni yao. Sijui kama unanielewa. Na ndio maana nimekubaliana na kila kitu. Kilichobaki hapa ni kuangalia tu lini tunashoot. Na nataka kufanya kila kitu kiende sawa mpaka Jumamosi au Jumapili tu shoot.
Okay? Mimi nafikiri kikubwa sasa ninachokitaka mimi.
Ndio.
Kwanza nakupa muda. Kuanzia mchana huu mpaka usiku. Unipe siku maalum. Ni siku gani ambayo unataka tufanye hiyo kazi? Kwa sababu nataka nipange ratiba zangu vizuri ili nihakikishe sina kazi nyingine yoyote ile zaidi ya kazi hii.
Sawa, mimi nadhani ni kwa sababu tu mwali ametoka kidogo hapa.
Angekuwepo yeye mwenyewe angetuambia kati ya Jumamosi ama Jumapili ni lini tungeshuti, kwa sababu hata mimi si kama nilivyosema sitaki hii wiki ipite. Hiki kitu kimeniingia, yani kiukweli natamani mwenyewe kukaa na itazama hiyo video. Unaona sasa huyu hapa amefika. Imekuwa bahati. Mwali.
Fire big fella, big it out.
Maraba.
'Cause I'm from the ghetto. Nobody know me. I'm playing like a champion. Champion in King Kong. Yeah. Hola, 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 hola. Oh, hola, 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 hola. Ah, hola, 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 hola. Che, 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 ah, hola, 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 hola.
Afadhali tulikuwa hapa tunajadili kuhusiana na wewe. Huyu anaitwa Director Kiss. Ya, huyu ndio mtu yule wa video ambaye alinitambulisha Bwana Bigi hapa. Kwa bahati nzuri nimemalizana naye kila kitu alichotaka. Nimemlipa pesa yake cash. Kilichobaki sasa ni wewe tu kuamua kati ya Jumamosi au Jumapili lini tunaifanya hii video.
Baba, asante. Asante kwa kuwa unanijali, lakini samahani kwa hiyo nitaenda kukuambia babangu. Mimi baba, kusema kweli sitaki tena mziki.
Unamaanisha nini?
Nimegairi masuala ya mziki, sitaki na hiyo video sitafanya.
Mwali, tizama tizama, watu wazima wamekaa kikao kwa ajili yako, unasema hutaki mziki. Hii imekaaje?
Ndio eleweni, yani sitamani kufanya tena huo mziki na sitaki kufanya na sitafanya.
Hapana, ile haliwezekani. Lazima tufanye hii video.
Sema sitaki tena mziki, yani sitaki kufanya tena mziki, sitaki kusikia habari za mziki. Nimegairi hiyo video sitafanya.
Uwe Mwali.
Lakini mzee wangu, tembo hawezi kushindwa na mkonga wake. Ni mtoto wako, zungumza naye ili tuweze kutengeneza pesa.
Sawa, msijali, tutazungumza naye, nitaongea naye. Hili jambo litafanyika. Kiss, na kuahidi ndani ya hii wiki kitu tutafanya, sawa? Mimi nitakaa naye chini nitazungumza naye. Wala msijali.
Shoga yangu, vipi mbona umeniogopesha na simu yako?
Niambie. Yaani acha tu. Shoga yangu sielewi. Yaani mpaka sasa hivi nishavurugwa. Nimetumia vile vidonge lakini sioni chochote. Tumbo limeuma kidogo tu na limeacha. Hiyo damu ndio haijatoka kabisa.
Shoga yangu. Kwani si tuliambiwa mambo kidogo kidogo jamani, vitu vinavurugika mtumboni, yani kama huyo mtoto yeye ndo anataka kujiunga, vitu vinaharibika. Mbona unakuwa na haraka na wewe hapo, mbona unakuwa muoga unaniangusha sasa?
Yaani shoga yangu sielewi. Hapa nilipo nimevurugwa tena na ule mzee ndio sitaki hata kumsikia. Yaani ule mzee sijui kaniloga, sijui kitu gani. Yaani anani shoga yangu jua nimechanganyikiwa. Yaani mimba tu itoke. Maana ule mzee sitaki tena mahusiano naye. Sitaki hata kumsikia, yani sijui kaniloga, yaani sielewi.
Shoga yangu wewe kuzungumzia. Yaani hata usipaniki sana kwa sababu na hali yako naijua shoga yangu. Wewe jipe mawazo atabuma mengine. Kwa hiyo relax shoga yangu. Yataisha tu hayo uona. Yaani sema hivi vitu vinaongeleka bwana. Usiwe na mawazo sana. Unajua na hali yako. Alafu shoga yangu si nikwambia hizi dawa huwa unamezea kwangu eh. Yaani wewe kelele tu cha kumwemumeo. Lakini unajua hivi vitu hivi hautakiwi kukaa nyumbani kabisa, nilikwambia tangu muda.
Mimi ninachokupendea shoga yangu, unapenda kunipa moyo na matumaini. Twende, tutafanyaje tena?
Okoye, nowadays you start and go out without me. Every day you go out without me. Why, my friend?
Hey, do you think the problem is me going outside or you staying inside? I think it is normal just me to go outside. It's going outside or staying inside.
Oh, we're starting to blind ourselves. We are musicians now. People see you murmuring around in the street like a bad dog. That is not a good behavior, my friend.
Bro, Have you forgotten that we are new here? This is not our environment. I have to go and check around. I have to move. I have to enjoy the street, you know? This is normal, bro.
Oh. Okay, we are musician. Eh? We just try to brand ourselves, man. Okay. Live your life. Live your life.
Bro, let's talk about serious issue, bro. Let's talk about that.
Mke wangu, imekaa nikawaza nikaona si vyema hivi tunavyoishi.
Yes, mume wangu.
Sisi ni watu wazima, tunaishi kwenye maugomvi. Hata malaika wa heri wanashindwa kutembelea nyumba yetu. Kwa hiyo rasmi mimi naomba tumalize tofauti zetu, maisha yaendelee.
Mume wangu, asante sana. Na kwa kweli namshukuru sana Mungu, maana ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kitokee muda wote saa yoyote. Kiukweli nimepitia kipindi kigumu sana. Wakati ule unaniacha peke yangu kitandani, wewe unaenda kulala kwenye gari. Kiukweli nilikuwa najisikia vibaya. Nimefurahi sana kwa kweli.
Asante pia mke wangu, lakini kwa kuthibitishia hilo, nataka niende nyumbani kwa mzee Maliwata na mama nikawaalike weekend moja waje, mchana tule, baadaye tutoke twende sehemu ambayo watakunywa, yani tu enjoy, tufungue ukurasa mpya wa maisha yetu, yani kama ndo ni kuoa. Chumba wewe.
Mume wangu bwana. Kiukweli wazazi watafurahi sana.
Sawa, sasa nafikiria nikuletee zawadi gani ambayo utafurahi mwenyewe yani.
Baby. Hivi mume wangu, haraka haraka ukiniangalia mimi nahitaji nini kutoka kwako? Sitaki chochote. Nakutaka wewe tushinde wote. Kuanzia asubuhi mpaka usiku tufungiane tu ndani. Maana ni kitu ambacho nimekitamani muda mrefu na nilikuwa nakisubiri pia.
Sasa wewe umesema, mimi nasemaje? Limeisha hiyo.
Ah, asante baby.
Nimetokea wapi tena huku? Ili si balaa hili. Mama, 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 ili balaa si porini huku.
Hebu simamisha. Mjomba.
Mjomba.
Jamani.
Mjomba.
Mjomba.
Mama, mama, mama.
Jamani.
Mjomba.
Mjomba.
Mbona umependeza, umenawili kishenzi yani?
Wakati wewe ndio umependeza hapo.
Mimi nimekwesa mboye.
Kumbe je. Hujapata mke kweli mjini?
Mke sijapata bwana. Sasa mtoto huyu ananichanganya huyu. Umosmo. Yaani Umosmo nimekutana naye na wenzake, anajifanya hajui Kiswahili. Anaongea Kiingereza. Mimi kanichanganya.
Mjomba, hata mimi nilimuona ili kama namfananisha kwa sababu kweli hajui kuongea Kiswahili, hajui kabisa, hajui.
Usinifanye na mimi nikaona namfananisha. Lakini mbona ameweka vile vidudedude vile, sio vihitaji vile.
Kama viblichi hivi.
Sasa mimi navijua mjomba. Sasa mbona anatuchanganya?
Yaani wewe acha. Sasa mjomba, wewe kuda umefikia kwa nani?
Mimi nimepaka kagesti kamoja hapa bondeni hapa. Kana kunguni.
Yaani ndio unalala huko vyumba vya wageni mjomba wangu.
Sasa nitafanyaje? Sina zile hela 7,000 za kila siku, 10,000 10,000 zile. Si unajua dada yangu kanipa hela ndogo.
Sasa mjomba, mimi nilikuwa naelekea hivi lakini sikai mbali. Nakaa hapo kona. Sasa cha kufanya, twende hivi, alafu nikupeleke napokaa, alafu tufanye utaratibu wa kumtafuta. Unajua mimi bado nampenda mume wangu.
Basi haina shida kwa sababu mimi nilikuwa nalandalanda tu hapa.
Twende hivi alafu tufanye utaratibu wa kumtafuta.
Mjomba, mjomba unipikie ugali.
Mjomba.
Sina siku ya tatu nakula kwa mama ntilie. Ana shemeji, eti shemeji mjomba, nimechoka kula kwa ugali kwa mama ntilie mimi.
Jamani mjomba.
Wanapika vyakula vibichi.
Hawajui kupika wale.
Aya.
Twende.
Aya. Aya. Wewe.
Mjomba vipi tena?
Mjomba twende.
Mjomba twende jamani.